Bana, mambo vipi? Karibu tena tujifunze chemistry ikiwa ni mwendelezo wa tutorial yetu, na leo tunaingia kwenye topic mpya inayoitwa chemical equilibrium. Chemical equilibrium. Sasa hapo kuna maneno mawili, kuna neno la kwanza ni chemical na neno la pili ni equilibrium. Sasa tuangalie nini maana ya neno equilibrium, then tutapata picha kamili nini maana ya neno chemical equilibrium. Equilibrium simply means a state of balance. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama kuna equilibrium, basi hapo lazima kutakuwa na pande mbili, na hizi pande mbili zipo katika hali ya usawa, zimebalance. Kama kwenye mizani vile umeweka kitu kimoja upande wa kwanza na kitu kingine upande wa pili, then vimeshabihiana uzito, mizani itabalance. Sasa mizani ikibalance, tutasema mizani ipo katika equilibrium. So in simple terms, equilibrium ni a state of balance. Lakini tunaona tena kuna neno pale, neno chemical. Kwa sasa kumbe hii equilibrium sio equilibrium ya kwenye mizani, ni equilibrium ya kikemikali, chemical equilibrium. Sasa hapa tunaongelea zile chemical reactions. Unajua kwenye chemical reaction mara nyingi tunaona inakuwa indicated by forward arrow, kwamba mfano A anaweza kareact na B akazalisha C na D. Sasa hii forward arrow inaonyesha kwamba A na B ndo reactants, lakini C na D ndo product. Maana yake ni kwamba A ndo anareact na B ili azalishe C na D, lakini in some cases inaweza ikawa ni C ana react, inaweza ikawa ni C ana react na D kuzalisha B and A. Inakuwaje hapo? Hapo inakuwa ni kwamba A na B akireact kuzalisha C and D, tunasema reaction inaenda forward, lakini C akireact na D kuzalisha A and B, tunasema reaction inaenda backward, inakuwa indicated hivi. Sasa unaona hapa tofauti ya equation ya kwanza na equation ya pili ni kwamba kwenye equation ya pili mshale umegeuka nyuma, kwamba sasa hivi inaonyesha kwamba reaction inatokea upande wa kulia kuelekea upande wa kushoto, lakini kwenye equation ya kwanza reaction ilikuwa inatoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia. Therefore kwenye reaction ya kwanza au kwenye hii equation ya kwanza hapa tunasema, sorry, kwenye hii equation ya kwanza hapa tunasema reaction inaenda forward direction, lakini kwenye equation ya pili hii hapa tunasema reaction inaenda backward direction. Hiyo ni instance ya pili, lakini vile vile in some cases rate ya kwenda forward inaweza ikalingana sawa sawa na rate ya kwenda backward. At that state tunasema kwamba equation ipo katika equilibrium na inakuwa indicated by half arrows. Mfano wake inakuwa ni hivi. Kwa hivyo kama unavyoona hapo ni A imereact na B ikazalisha C na D, lakini ukiangalia mishale imeenda ni mishale ni half arrows, kwamba nusu mshale umeelekea forward, lakini nusu mshale umeelekea backward. Ukiona mishale iko katika hali hii, maana yake tunasema kwamba hii equation ipo at equilibrium, kwamba imebalance, kwamba rate of forward reaction ni sawa sawa kabisa na rate of backward reaction. Na ukiangalia hapo A and B ni reactants, C and D ni products, lakini hizo A ndogo, B ndogo, C ndogo na D ndogo, hizi ni zile stoichiometric coefficient. Mfano halisi ni reaction ya hydrogen anavyoreact na nitrogen kutengeneza ammonia. Kwa ukiangalia hapa nitrogen na hydrogen wote ni reactants, wamezalisha ammonia. Sasa na hii tatu hapa na hii mbili huko kwenye nitrogen, hizi ndo hizi tunaziita ni stoichiometric coefficients. Lakini ukiona hizi half arrows kwamba nusu mshale umeelekea forward na nusu mshale umeelekea backward, kwa maana yake tunasema hii reaction ipo at equilibrium, kwamba rate of production of ammonia is equal to the rate of production of nitrogen and hydrogen, kwamba reaction ikiwa hivi inaashiria kwamba ammonia inakuwa produced kwa kiwango sawa sawa, kwa spidi ile ile ambayo hydrogen na nitrogen inakuwa produced. So let's look at the definition. Maana hii ilikuwa ni concept tu ili kujengea uelewa kwamba what's a chemical equilibrium. Kwa by definition sasa, chemical equilibrium tunasema chemical equilibrium occurs when a reversible reaction takes place in a closed system and the rate of forward reaction equals to the rate of backward reaction. Unaona keyword hapa ni a reversible reaction, kwa maana sio kila reaction inaweza ikawa reversible.
Kuwa reversible maana yake ni kwamba hii reaction inaweza ikarudi nyuma, kwamba na reactisha kati ya nitrogen na hydrogen nitengeneze ammonia, lakini vile vile hii ammonia inaweza ikavunjika vunjika tena kutengeneza nitrogen and hydrogen. Therefore, for a chemical equilibrium to take place, cha kwanza hiyo reaction lazima iwe reversible. Kuna baadhi ya reaction haziko reversible, yani reactants zina react kutengeneza product and it doesn't go back, inakuwa ni hivyo hivyo tu. Lakini kuna reaction nyingine sasa ndio kama hii production of ammonia, kwamba reactants zina react kutengeneza product, lakini ikifika katika equilibrium reactant, zile product zina react backward kutengeneza zile zile reactant. So therefore chemical equilibrium occurs when a reversible reaction, it has to be a reversible reaction first. That's a key point. It has to be a reversible reaction. Kwa kwamba lakini vile vile irreversible reaction lazima itake place kwenye closed system. Yaani huwezi kukuta chemical equilibrium inatokea alafu reaction ilikuwa iko wazi, maybe kwenye petri dish au kwenye beaker au kwenye just open place. Hapana, lazima iwe katika closed system, either katika closed container au katika beaker, lakini beaker hiyo imefunikwa, au kwenye pipa ambalo limefunikwa. It has to be a closed system. Kwa sababu gani? Kwa sababu other external factors kama environmental factors zikiinterfere kwenye hiyo equation, basi ile equilibrium itahama na itavurugika. Kwa lazima hiyo system iwe closed ili iweze kuassume its own environment na isiweze kuwa affected na other external factors kama temperature, wind, light and so forth. Kwa hiyo cha kwanza, ili kwa chemical equilibrium itokee, the reaction has to be reversible, that's number one. Lakini number two, it has to take place in a closed system. Lakini vile vile number three, kwamba rate of forward reaction has to be equal to the rate of the backward reaction kama nilivyoelezea hapo juu. Sasa key point ni kwamba katika equilibrium sio kwamba reaction inasimama. Hapana, reaction haisimami. Reaction inaendelea kwenda kama kawaida, ila tu ni kwamba rate ya forward reaction inakuwa ni sawasawa kabisa na rate ya backward reaction, ila reaction haisimami, inaendelea kutokea kabisa. Lakini vile vile concentrations remain constant, kwamba ujazo wa kila element au wa kila individual compound ambayo inashiriki kwenye reaction, ujazo unabaki the same. Kwa nini? Kwa sababu rate of production inakuwa ni sawasawa na rate of consumption. Mfano turudi kwenye equation hapa ya ammonia ambayo nitrogen amereact na hydrogen kutengeneza hydrogen amereact na nitrogen kutengeneza ammonia. Kwa hivyo sasa ikifika at equilibrium, reaction ya kwenda mbele inakuwa ni sawa sawa na reaction ya kurudi nyuma. Kwa hivyo sasa kiwango cha ammonia always kita remain constant. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinakuwa consumed the very same way kinavyokuwa produced, yaani kinazalishwa kwa kiwango kile kile ambacho kinatumika. Lakini vile vile kwa hydrogen na nitrogen wanakuwa wanatumika vile vile wanavyozalishwa. Kwa hiyo sasa concentration inakuwa ina remain the same, ina remain constant. Hakuna kinachoongezeka wala kinachopungua kwa sababu kiwango cha kuzalishwa ni sawa sawa na kiwango cha kutumika. Kwa key point ni kwamba concentrations zina remain constant, lakini vile vile both reactions continue at equal rates. Ndio nasema kwamba rate ya forward reaction inakuwa ni sawa sawa na rate ya backward reaction. Therefore, hizi ndio key points katika equilibrium za kuzinote. Cha kwanza, reaction does not stop at equilibrium. Number two, concentrations of both reactants and products remain constant. Number three, both reactions continue at equal rates. Maana yake ni kwamba rate ya backward reaction inakuwa ni sawa na rate ya forward reaction. Sasa tukaangalia kitu kingine ambacho ni reversible and irreversible reactions ambacho nimesha kiongelea hapo juu kwamba for a chemical equilibrium to take place or to occur, lazima reaction iwe reversible. Kwa hiyo kumbe kuna reversible reactions na reaction ambayo sio reversible. So kipengele hichi hapa tutaangalia what's the difference between the two, kwamba reversible reaction inakuwaje na irreversible reaction inakuwaje. Sasa irreversible reactions ni zile reaction ambazo hazirudi nyuma, au sio? Hapo tunasema go in one direction only, shown by a single arrow, au sio bana? Kwa hizi ni zile reaction ambazo yani ikienda imeenda, ni kama nimeonyesha hapa juu, unaona kama hii hapa ni irreversible reaction, kwamba hairudi nyuma, inakuwa indicated by just one arrow.
Lakini vile vile kuna reversible reactions hizi hapa. Hizi reversible reaction tunasema they go in both directions. Inaweza ikaenda either forward au backward, ambazo zinakuwa indicated by double arrows, sio double arrow tu, double half arrows, kwamba lazima mishale iwe nusu. Unaona kama hii ya kwenye ammonia hapa, au kama hii hapa, umeona, au kama hii hapa, nikizoom utaiona hii hapa. Ndo hiyo ni indication ya kwamba hii reaction ni reversible, kwamba inaweza ikarudi nyuma au inaweza ikaenda mbele. Sasa hizi reversible reaction hizi hapa ndio reaction ambayo utazikuta katika hii topic ya chemical equilibrium. Kama reaction sio reversible, maana yake haiwezi ku attain a state of equilibrium. Baada ya hapo tuangalie conditions for a chemical equilibrium, kwamba ni conditions zipi itabidi ziwepo ili sasa itokee hii state ya chemical equilibrium, kwamba kutokuwepo kwa hizo condition basi hatuwezi kuwa na hii state ya chemical equilibrium. Kwa hivi ni vitu vya muhimu sana kujua ili kuweza kujua kwamba hii reaction itafikia a state of equilibrium or not. For equilibrium to be established, ili kuweza kuwepo kwa hiyo chemical equilibrium, tunasema cha kwanza reaction must be reversible. Kumbuka tumeangalia hapa juu kuna irreversible reaction, kuna irreversible reaction na kuna reversible reaction. Tukasema kwamba hizi ndio reaction pekee ambazo zitapelekea kuwepo kwa state ya equilibrium, ya chemical equilibrium. Kwa hivyo tunaona hapa condition number 1 ya kuwa achieved ili tuweze kufikia hii state ya chemical equilibrium, cha kwanza reaction lazima iwe reversible. Lazima tuweze kuona zile half arrows, hizi half arrows tuzione. Tutasema kwamba equation hii inaweza ikafikia state of equilibrium. Lakini cha pili, lazima system has to be closed. Lazima hii reaction it take place in a closed system. Kwa nini? Kwa sababu sasa iki take place katika open environment, other external environment factors zinaweza zika affect ile state ya equilibrium na isiweze kufikiwa. Kwa cha kwanza lazima reaction iwe reversible, na cha pili lazima system iwe closed, na cha tatu conditions ambazo ni temperature, pressure must be constant. Na ndio maana sasa ni lazima hii reaction itokee katika closed system. Kwa nini? Ikitokea katika closed system utaweza kucontrol temperature na pressure, lakini ikitokea katika open system ni ngumu kucontrol pressure na temperature, kwa sababu kuna upepo, kuna atmospheric temperature, kuna atmospheric pressure, zote hizo zita interfere na hii state of equilibrium. Kwa hivyo vitu vitatu, cha kwanza reaction lazima iwe reversible, cha pili lazima system has to be closed, cha tatu conditions must be constant. Sasa tuangalie dynamic nature of equilibrium. What's this concept of dynamic nature of equilibrium? Ukiambiwa neno dynamic ni kinyume cha static. Static maana yake kitu kimesimama, lakini dynamic maana yake ni kitu bado kina move, kitu kipo kwenye motion. Ndio maana alisa neno dynamic. Ndio maana nikasema kwamba hapa tulikuwa tunaangalia key point katika equilibrium, tukaona kabisa hapa point hii hapa, ngoja ni highlight point hii, tunasema reaction do not stop at equilibrium, reaction do not stop. Kwa hivyo sasa tunaona kwamba kama reaction inakuwa haistop at equilibrium, reaction inaendelea kumove, therefore there is a sense of dynamic katika hii chemical equilibrium. So let's study it. So this is a simple definition au simple concept kwamba chemical equilibrium is dynamic, not static. This means forward reaction continues, lakini vile vile backward reaction continues. Issue ni kwamba rates are equal, kwamba the rate of forward reaction ni sawa sawa na the rate of backward reaction, rates are equal. Kwa hiyo ukiambiwa uelezee dynamic nature of equilibrium, ndio hii important point hapa to note hii hapa, kwamba hii ndio dynamic nature of equilibrium, kwamba at equilibrium the rate of forward reaction equals the rate of the backward reaction. Simple, umemaliza. Baada ya hapo tuje kwenye kipengele kingine ambacho ni cha muhimu sana. Hii ndio principle pekee ambayo ipo katika hii topic, kwa hiyo ni vizuri kuifahamu.
Inaitwa ni Le Chatelier's principle. Le Chatelier's principle. Tuangalie hii principle ina state vipi. Sasa huyu bwana Le Chatelier anasema kwamba when a system is at equilibrium, anasema when a system is at equilibrium is disturbed, when a system at equilibrium is disturbed, it shifts in a direction that reduces the effect of the disturbance. Anasema kwamba equation inapokuwa katika equilibrium, yani imebalance, afu ikawa disturbed, either ukaongeza temperature, ukaongeza pressure, ukaongeza concentration, ukaidisturb kwa namna yoyote ile pale, kwamba direction itashift ili kuweza kureduce the effect of the change, kwamba either itaenda forward au itaenda backward, kuhakikisha kwamba ina balance kile kitu ambacho kimeongezeka au kimepunguzwa. Let's look an example. Na mfano wetu ni huu hapa juu. Mfano hapa tunaona kuna nitrogen ana react na hydrogen kutengeneza ammonia. Sasa hii reaction ukiongeza pressure au temperature au concentration ya kimojawapo hapa, hii reaction ita move either kwenda forward au backward kuhakikisha ina reduce the effect of the change. Sasa tuanze kupitia hizo effect moja moja ili tuweze kupata picha kamili what's the concept behind hii Le Chatelier principle. Ya kwanza ni effect of concentration. Tunasema kwamba increase concentration, system shift to use up added substance. Decrease concentration, system shift to replace remove substance. Mfano kwenye mfano huu hapa wa nitrogen, hydrogen and ammonia, ikitokea tukapunguza kiwango cha ammonia huku mwisho tukakiondoa, maana yake ni kwamba reaction itakimbilia kwenda forward ili nini? Ili iweze kuzalisha ammonia nyingine zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ammonia imepunguzwa. Endapo tukapunguza hydrogen hapa, tukipunguza hydrogen reaction itashift kwenda backward. Kwa sababu gani? Ili iweze kuzalisha hydrogen nyingine nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hydrogen imeshapunguzwa. Endapo tukipunguza nitrogen reaction ita move backward ili kuweza kuchochea kuzalishwa kwa nitrogen nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu nitrogen imepunguzwa. Kwa hiyo ndio effect ya concentration kwenye chemical at equilibrium, kwamba reaction ita move katika upande ambao change imetokea. Kama tumepunguza kiwango, reaction ita move upande ambao ipelekee kile kiwango kizalishwe. Kama tumekiongeza kiwango, reaction ita move upande ambao kile kiwango kitapunguzwa. Mfano, kwa hapa tukiongeza kiwango cha hydrogen, reaction ita move forward. Kwa nini? Ili sasa ile hydrogen iliongezeka itumike kwenda kwenye product side na mwisho wa siku iweze kubalance vizuri. Endapo tukiongeza ammonia hapa ikawa nyingi, reaction itakwenda backward ili sasa ammonia nyingi hizi ammonia iliongezeka ipunguzwe ili sasa reaction iweze kubalance tena, turudi katika equilibrium. So that's the effect of concentration. Tuende kwenye effect namba 2, ni effect of temperature. Sasa kwenye temperature, unajua kwenye reaction kuna exothermic reaction na endothermic reaction. Exothermic reaction zile reaction ambazo zina produce heat, na endothermic reaction zile reaction ambazo zina consume au zina absorb heat. Kwa hivyo sasa, kama tuanze na exothermic, kama exothermic zenyewe huwa zina produce heat, therefore ukiongeza temperature, kumbuka hizi, okay, najaribu kutengeneza concept nzuri hapa kwamba hizi reaction ili ziende forward itabidi ziproduce heat. Kwa hiyo ukiongeza temperature maana reaction utakuwa unakinzana nayo, itabidi irudi backward. Ukipunguza temperature, kumbuka yenyewe inafanya kazi ili kuproduce heat. Exo ni kutoa. Kwa kama yenyewe ikitokea ikiwa inaenda forward ina produce heat, therefore na mimi nikiondolea heat inakuwa nimeisaidia iendelee kwenda forward. Endapo nikiongezea heat nakuwa nimekinzana nayo, kwa maana yake itarudi backward. Kwa hiyo key concept ni kwamba kwenye exothermic reaction nikiongeza temperature reaction inarudi nyuma, Nikipunguza temperature, reaction inaenda mbele. Kwenye exothermic reaction, exothermic, I mean, kwenye endothermic reaction, endothermic reaction ni zile reaction ambazo zina absorb heat. Kwa hivyo zikiwa zinaenda forward direction, zinaenda kwa kuabsorb heat. Therefore, endapo nikiongezea temperature na kuwa nimeifavor izidi kwenda mbele. Nikiipunguzia temperature na kuwa nimekinzana nayo, hivyo itarudi nyuma. Therefore, kwenye endothermic reaction, the increase in temperature shift forward reaction, the decrease in temperature shift backward reaction. Kwa temperature changes affect equilibrium position. Kwa that's the key concept. Kwa hiyo kwenye masuala ya effect of temperature utaongelea katika angle ya exothermic au endothermic. It is that simple. Kwa hiyo tumeona effect of concentration, tumeona effect of temperature, tuangalie effect nyingine. Effect nyingine ni effect of pressure, lakini hii ina apply kwa gases only. Why? Well, because gases can be compressed, si ndivyo? Huwezi kucompress something solid, huwezi compress unga, huwezi compress powder, huwezi compress hizi liquid, au sio? Ila gases unaweza ukazicompress. Kwa hivyo hii effect of pressure inakuwa observed au inakuwa vivid katika gaseous equations. Mfano kama hii nimeongelea hapa juu, hii ya ammonia na nitrogen, zote hizi unaona ni gases. Kuna G hapa, kuna G na hapa na hapa kuna G. Zote hizi zitakuwa hii reaction inakuwa affected na temperature na pressure. Nyingine ni hii hapa, hii hydrogen ni gesi, iodine ni gesi, hydrogen iodide pia ni gesi. Kwa hiyo pia itakuwa affected na temperature na pressure. Kwa pressure ina affect zile gaseous equations only. Kwa sasa tunasema increase in pressure shift to the side with fewer gas molecules. Ngoja nikupe hint hapa na maana gani anavyosema gas molecules. Tukiangalia mfano huu hapa, hapa natumia mfano mmoja tu wa hii production of ammonia, lakini katika kusoma soma kwako utakutana na mifano mingine. Maana hapa najaribu kutengeneza concept upate picha ili unapoenda darasani au unapojisomea mwenyewe unakuwa tayari una mwanga. Ukiangalia hapa kwenye hii reaction kuna hizi namba mbili hapa, kuna namba mbili, maana yake kuna two ammonias. Alafu hapa kuna namba tatu, hii namba tatu maana yake kuna three hydrogen. Alafu hapa kuna namba moja hapa, namba moja maana yake nitrogen. Sasa kwenye upande wa reactant side tuna four molecules. Kwa nini four? Sababu hapa kuna nitrogen moja, hapa kuna hydrogen tatu. Kwa tatu jumlisha moja inakuwa ni 4. Kwa hiyo kwa upande wa reactant tuna four gaseous molecules. Lakini kwenye upande wa product tuna only two gaseous molecules. Sababu gani? Tuna ammonia wawili hawa hapa. Umeona? Kwa hivyo sasa ukishaweza kujua idadi ya gas molecules kwenye reactant na kwenye product, ukija kucompress au ukija kuapply pressure, ukiapply pressure reaction itaenda kule ambapo kuna fewer number of molecules. Mfano hapa tumeona huku kuna nne, maana yake kuna nne, huku kuna mbili. Kwa maana yake kama ni hivyo, kwenye upande wa product ndo kuna fewer number of gaseous molecules. Therefore nikiapply pressure kwenye hii reaction, reaction ita move forward. Ushanipata mpaka hapo? Naomba nirudie tena. Cha kwanza ukitaka kujua effect of pressure kwenye hizi chemical equilibrium, cha kwanza unaangalia number of gaseous molecules. Tunaanza kuangalia kwenye upande wa product, gaseous molecules ziko mbili. Ziko wapi? Ni hizi hapo, unaona ziko mbili hapa. Kwa reactions zinatofautiana, utakuwa unajumlisha mwenyewe. Hapa ziko mbili, lakini kwenye upande wa reactant hapa kuna 3 hydrogens, hapa kuna 1 nitrogen. Kwa jumla kwenye reactant zipo nne, kwenye product ziko mbili. Kwa kwenye product ndio kuna fewer number of gaseous molecules. Therefore nikiapply pressure, reaction itaenda kule kwenye fewer number of gaseous molecules ambazo ni nini? Ni kwenye product. Kwa kwenye reaction nyingine unaweza kushangaa kwenye upande wa reactant ndio number of molecules zipo chache, kwenye product ndio zipo nyingi. Kwa hiyo ukiapply pressure, kumbuka kwamba reaction itashift kule ambapo kuna fewer number of gaseous molecules and the opposite is true. Kwa hiyo hapa increase pressure shift to the side with fewer gas molecules, decrease pressure shift to the side with more gas molecules. Pressure only affects reactions involving gases. Kwa effect of pressure inakuwa observed pale kwenye reaction ambazo reactants na products ni gaseous molecules only. Na key point ni kwamba Angalia idadi ya gaseous molecules kwenye product side na kwenye reactant side. So that was the effect of pressure. Kingine ni effect of catalyst. Tumeangalia jana kwenye chemical kinetics kwamba catalyst ni kile kitu ambacho kinakuwa added ili kuongeza au kupunguza speed of reaction, lakini sasa in most cases kinatumika ku speed up the rate of chemical reaction, au sio? Kwa tunasema sasa hapa catalyst does not change position of equilibrium. It speeds up reaching equilibrium. That's it. Kwa hiyo catalyst haifanyi reaction irudi nyuma au iende mbele, hapana. Inafanya reaction ifikie equilibrium kwa haraka zaidi. Narudia tena, catalyst haifanyi reaction iende mbele au irudi nyuma, bali inafanya reaction ifikie equilibrium kwa haraka zaidi. Kwa hiyo catalyst does not affect the equilibrium position. It is that simple. So far tumeshajifunza the key concept za hii topic ya chemical equilibrium. Kwa hiyo tumeanza na definition, tumeanza na concept yenyewe hapa. Tukaona equilibrium ni simply means a set of balance. A reaction can go forward or backward, lakini tukaangalia hii ni sample au ni model ya equilibrium equation. Tukaangalia na ammonia, tukaangalia na ka definition kadogo cha equilibrium na key points kwamba reaction at equilibrium, reaction does not stop, lakini concentrations remain constant, lakini vile vile both reactions continue at equal rates. Tukaangalia reversible and irreversible reactions, tukaona kwamba reversible reaction pekee ndio zinapelekea kutokea kwa equilibrium. Tukaangalia conditions for equilibrium kwamba reactions must be reversible, system must be closed, lakini conditions lazima ziwe constant. Tukaangalia dynamic nature ya equilibrium, tukaangalia Le Chatelier principle ambayo inasema kwamba when a system at equilibrium is disturbed, it shifts in a direction that reduces the effect of the disturbance. Tukaangalia effect zenyewe ndo kama hizi: effect of concentration, effect of temperature, effect of pressure na effect of catalyst. So far that's the topic of chemical equilibrium. Kama una swali, kama una sehemu hujaelewa, kama kuna sehemu unahitaji clarification zaidi, feel free to comment, to ask or to criticize. Yeah, so I wish you a good time. Have a good time. Bye bye.